System of Rice Intensification transforming lives in Tanzania. Agriculture sector contributes to a large extent in economic development of the country, employing almost 65.5% of Tanzanians and contribute to about 100% of food availability, according to the Ministry of Agriculture in its 2018-2019 budget document. Rice is the second most consumed crop in the country, whereby rice farming is done for both domestic consumption and commercial purposes. Farmers are crucial on rice value chain because they participate in all farm activities from production to consumption level. Rice production was over 3 million tons in 2017. It now keeps on increasing following the increase in number of smallholder farmers engaging in the production of crop with modern ways of farming and practices. However, despite the increase in production, there are some challenges facing rice farming in Tanzania. For example, shortage of conducive areas for rice farming and shortage of irrigation infrastructure hamper further increase of production of the crop. To address these and other challenges, the Food and Agriculture Organization of the United Nations, FAO, in partnership with Government of Tanzania through Ministry of Agriculture, has trained 150 youth on the system of rice intensification, SRI, and life skills in 2017 as one of the ways to tackle some of these challenges.
Kwa majina naitwa Belta Fredrick Ndikwege, ni mkulima wa kijiji cha Njagi. Nimepata mafunzo ya Shadidi msimu mwaka 2016-17 na nikarudi kufanyia kazi. Kwa mwaka wa kwanza nilipata gunia 39. Mwaka wa pili ambao ni msimu wa 2017-18 nimepata gunia 35. Na katika kurudi tuliunda kikundi ambacho ni cha Kaza Mwendo. Tulifanya shamba darasa ambapo tulipata wazee watatu ambaye ni Mzee Zablon, Fausta Kadinda pamoja na Fredrick Ndikwege. Nilipolima Shadidi mwaka wa kwanza nikapata gunia 39, niliziweka, nilizitunza, nikaja kuuza na nikapata hela ambayo ilinisaidia kuanzisha mtaji wa saluni. Kwa sasa namiliki saluni yangu ambayo imekuwa ni msaada mkubwa kwangu, inanisaidia katika mambo mengi, inanisaidia kupata kipato cha mimi mwenyewe kujikizi pamoja na kuendesha maisha yangu huko shambani. Kwa sasa yani kwa siku naweza nikabahatisha wateja 7, 8 ambao huwa wanafanya nao kazi, na kwa mwezi naweza nikaingiza 200,000 ambayo kwa kiujumla kwa maisha yangu inanisaidia na naendesha maisha yangu vizuri.
Baada ya mafunzo haya, kwa kweli napenda nikiri mbele ya Watanzania wenzangu, nimepiga hatua kubwa, nimepata mabadiliko makubwa, sio tu kwangu binafsi, lakini pia hata nje ya mipaka ya wilaya hii ya Mvomero. Kwenye shamba langu mimi binafsi nimefanikiwa kuvuna magunia 45 kwa ekari moja. Kiukweli sijapata kuamini, lakini ndio hali halisi ilivyo, na jambo hili limenipelekea kuwa na sura mbaya kwa baadhi ya watu kijijini, kwa maana ya kwamba hata hilo shamba ambalo nimelilima msimu wa masika saa hizi nimenyimwa, kwa maana ya kwamba inaonekana natumia nguvu za kishirikina kwenye kuzalisha. Kwa hiyo imekuwa hivyo, nimepata shamba maeneo mengine, naendelea kuzalisha kupitia kilimo shadidi. Awali mimi nilikuwa kama vijana wengine wa mtaani, nilikuwa nimeoa na nikiwa naishi ukweni kwa mamangu mkwe. Lakini baada ya kupata mafunzo ya kilimo shadidi nimeweza kubadilisha maisha kwa kiasi kikubwa. Mwaka jana nimepata magunia 37, baada ya kuuza nikanunua kiwanja na matofali na kuanzisha ujenzi mara moja. Na mwaka huu pia nimepata magunia 45, nikaendeleza tena ujenzi na kufikia hatua hii ambayo ipo, na natarajia kuhamia hapa wiki ijayo. Lakini nashukuru sana mafunzo ya kilimo shadidi yamebadilisha sana maisha yangu na nimekuwa tegemezi kwenye familia yangu, wananitegemea ndugu jamaa na marafiki. Yaani kiukweli nashukuru sana mafunzo haya yako vizuri, na nashauri vijana wengi waendelee kujifunza kilimo shadidi waweze kubadilisha maisha yao.
Baada ya kujifunza kilimo shadidi, kwamba nilishawishika na wenzangu waliokuja kunielekeza yale mafunzo, Na pia nikaa nao kwa pamoja ili kujifunza yale mafunzo. Pia nikajifundisha kwa vitendo. Umeona, nikajifundisha kwa vitendo, mwisho wa siku na mimi nikalima shambani kwangu nikapata mavuno baada ya kujifundisha shadidi. Mara ya kwanza nilikuwa napata tu nalima kiholela napata junia 7, lakini kwa sababu nimejifundisha kilimo shadidi na nimejua umuhimu wa kilimo shadidi, sasa hivi napata junia 23 kwa ekari moja.
Labda nielezee kuhusu kwa ufasaha zaidi kuhusu kipato changu. Baada ya kupata kipato kile cha gunia 52 kwenye lile eneo la ekari 1.5, mapato yale yatokanayo na elimu bora ya kilimo shadidi. Hivi aliwabadilisha majirani zangu na kuona kwamba kipato kile si cha kupata kwa ajili ya mafunzo, bali kilikuwa ni kwa ajili ya imani haba, yani maana yake ni ushirikina. Kwamba inawezekana kwamba wakahisi labda imewezekana kutumia dawa za kiasili kuweza kuhamisha mazao kutoka kwenye mashamba ya wenzangu na kuyaleta shambani kwangu. Hivi kipato hicho kimeniweza kunisaidia kukata bima ya afya kwa watoto wangu wanne na mke wangu na mimi mwenyewe. Pia kimenibadilishia kutoka nyumba ninayoishi ilikuwa sio bora na kujenga nyumba iliyokuwa bora ya vyumba 8 na mabanda ya uani ambayo yenye vyumba 4 na frame za duka 2.
Kwa jina naitwa Elizabeth Joviti, ni mkulima kutoka skimu Mbogo Komtonga, na vile vile nimepata mafunzo chuoni Mkindo mwaka 2017. Na elimu niliyoichukua pale ni elimu ya shadidi, kulima kilimo cha shadidi pamoja na stadi za maisha. Elimu ambayo nimeipata naitumia tu vizuri. Nimeweza kulima mpunga mwaka jana, msimu uliopita nilikuwa nalima mchaka mchaka, na sasa nalima vizuri, napanda kwa nafasi 25 kwa 25, na msimu uliopita nimevuna roba zangu 10 kwenye nusu eka. Siku za nyuma nilikuwa nikivuna napata roba kidogo sana. Kwenye nusu eka nilikuwa napata roba 3 4, lakini kwa sasa kipato kimeongezeka.
Mimi huko mimi naitwa Mesha Kielo Nyanda. Kwa sasa hivi ni mkulima kiongozi skimu hii ya Ilonga, lakini ukulima wangu umetokana na elimu niliyoipata kutoka kwa vijana waliokwenda kujifunza kilimo cha shadidi Mkindo. Kwa kweli kabla ya hapo nilikuwa natumia kilimo cha Tani rice ambacho kwa mita moja ya mraba kunakuwa na mashina 33. Lakini vijana walivyotoka huko walikuja na system ya shadidi, mita moja ya mraba ina mashina 20 mpaka 22. Vijana kwa kweli walianza kuvuna vizuri tofauti na mimi nilivyokuwa nikilima. Nikashawishika kujiunga na hao vijana, kweli nimejiunga nao na nimeona tofauti iliyopo.
Kwa hiyo mradi huu ulianza kwa kuwafundisha vijana 150 katika kilimo shadidi na stadi za maisha, na vijana hawa 150 walikuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba wanapata vijana wenzao, kila mmoja awe na vijana wanne, kwa maana kwamba katika tunapoenda kukamilisha mradi tuwe na vijana wapya ambao wanapata 600, ukiongeza na wale 150 jumla yake inafika 750. Lakini tukiangalia katika utekelezaji mzima wa mradi, mambo tuliyoyahitaji tuliyoyapanga, tumeenda kwa kutekeleza mradi huu zaidi ya 95%.
The project provided 4 modern rice milling and grading machines to enable the farmers to attract better prices for their produce after value addition. It also equipped warehouses with modern post-harvest implements including tarpaulins, weighing scales, aluminium ladders, moisture meters, plastic pallets, and sampling probes with the same purpose. The machines are installed at Mvumi, Msolwa, Ujamaa, and Njage irrigation schemes and are expected to serve local farmers and those from neighboring areas. The presence of processing machine is an important step for rice farmers to increase their income and have better life through value addition and market access.
Kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, ninapenda kuishukuru ofisi ya FAO mkurugenzi mkuu wa FAO ambao ni mwakilishi wa FAO hapa nchini pamoja na ofisi yake kwa ushirikiano mkubwa ambao anafanya kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo katika kuhamasisha vijana na kutoa mafunzo ya stadi za maisha kwa vijana, ambapo katika huu mradi wa South South Cooperation mafunzo yametolewa kwa vijana, wametengeneza mashamba darasa, na hayo mashamba darasa yamekuwa yakitumika katika kuwaita vijana wengi kujiunga na kilimo, na mafanikio makubwa tumeyaona. Na zaidi ya hapo, huu mradi umeweza kusaidia kujenga mashine za kuchakata mpunga ili kuweza kuongeza thamani ya zao la mpunga na kuweza kupata soko kubwa ambalo tunajua wakulima watakuwa na uwezo wa kuweza kujadiliana bei na wanunuzi wa zao la mpunga. Hatimaye tutaweza kuuza mchele ambao tunajua kabisa vijana wetu pamoja na wakulima watapata faida badala ya kuuza mpunga ambao bei yake inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo tunashukuru sana ushirikiano uliopo na uzidi kuimarishwa kati ya FAO pamoja na Wizara ya Kilimo na serikali kwa ujumla.